ITV imeshuhudia idadi kubwa ya wafuasi wa Chama cha Mapinduzi kutoka Sumbawanga mjini wakipongezana huku wengine wakipiga magoti kushukuru Mungu baada ya mahakama ya rufaa chini ya naibu msajili wa mahakama hiyo kutoa hukumu iliyompa ushindi mgombea ubunge wa jimbo la Sumbawanga mjini Bwana Aeshi Hilaly. Akisoma hukumu hiyo baada ya kusikiliza ushahidi wa pande zote mbili, naibu msajili wa mahakama ya rufaa Zahara Maruma amesema mahakama baada ya kupitia ushahidi wa tuhuma za uchaguzi kutawaliwa na rushwa na madai ya vurugu zilizofanywa na wafuasi wa Chama cha Mapinduzi katika mkutano wa hadhara ulioitishwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo katika vijiji vya Kisumba na Mtimbwa, ambapo mahakama kuu ya Sumbawanga ilitengua ushindi wa mgombea wa CCM na kukuta kulikuwa na makosa ya kisheria. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya kurejeshewa ubunge, mbunge wa jimbo la Sumbawanga mjini Bwana Aeshi Hilaly amepongeza mahakama ya rufaa kwa kutenda haki baada ya kubaini mazingira yalivyokuwa na kuwataka wananchi wa Sumbawanga mjini kuachana na tofauti za vyama kuwa kitu kimoja ili kusaidia kuleta maendeleo ya Sumbawanga mjini. Huku aliyekuwa mgombea ubunge wa jimbo hilo kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Bwana Norbert Namsebo akisisitiza amekubaliana na uamuzi wa mahakama, lakini atazungumza zaidi atapokutana na viongozi wake.
Nimejisikia vizuri, nimejisikia furaha kwa sababu nimeamini haki imetendeka. Na nafikiri sina mengi ya kuongea kwa sababu na furaha sana kwa kurudi kuja kwenda kuwatumikia wananchi wetu hususan wa jimbo la Sumbawanga mjini.
Hii ni mahakama, ni mahakama. Kwa hiyo siwezi kwenda kinyume, siwezi kusema haki haijatendeka, lakini mahakama imeamua hivyo, namshukuru Mungu.
Wakizungumza na waandishi wa habari, baadhi ya wakazi wa Sumbawanga waliofika katika mahakama ya rufaa wamepongeza mahakama kwa kutenda haki na kuwataka mahakama nyingine kufuata maamuzi yaliyofanywa na mahakama ya rufaa na kuzingatia zaidi haki na sheria badala ya kufuata utashi wa kisiasa ili kuondoa usumbufu usio na lazima kwa baadhi ya watu kutafuta haki zao kwa kusonga mbele katika mahakama za juu zaidi.
Vyombo vya haki kama mahakama, majaji, mahakimu wafuate principles za sheria na wao wasijiingize katika ushabiki wa vyama wa wanasiasa. Ukifuata wanasiasa utapindisha maamuzi, watu watakosa haki pale unapostahili kupata haki. Lakini ukisimamia principle, sheria inasema nini, kila siku watapata haki zao na mahakama itakuwa ni chombo cha kukimbiliwa kila siku.
Maamuzi kwa kuwa mahakama imeamua, lazima ukubali maamuzi ya mahakama, huwezi kukataa kwa sababu mahakama ndio imeamua. Lakini kitu ambacho naweza kuzungumzia, kwa sababu hii kesi nimekuwa nimeifuatilia toka mwanzo mpaka mwisho, ukizingatia hukumu iliyosomwa na ushahidi ulivyokuwa unatolewa wakati wa mahakama kuu, unakuta kidogo kama kunakuwa utofauti kidogo. Maana ukiangalia wale mashahidi wote mimi niliwasikiliza toka shahidi wa kwanza mpaka washahidi wa mwisho mpaka walivyomaliza ushahidi. Lakini kwa kuwa ni mahakama imeamua, basi lazima ukubali maamuzi ya mahakama.
Kutoka hapa katika mahakama ya rufaa jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.